Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani, matukio lakini na elimu vile vile. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari zote hizo, yaani burudani, elimu, matukio na habari mbalimbali. Ikiwa ni moja kati ya weekend na leo ni miongoni mwa siku ambazo Wakristo wenye imani tofauti tofauti wanakutana katika nyumba za kuabudia, ikiwa ni siku ya ibada na mapumziko leo. Sasa nimeona nikusogezee hadithi moja hivi ambayo ni historia kweli kabisa iliyomkuta binti mmoja. Of course inasikitisha, lakini ina funzo kubwa sana ndani. Hivi mwewe kufikiria kwamba kuna baadhi ya viumbe si wa kuwazoea hata siku moja. Haijalishi teknolojia inakuwa kwa namna gani, haijalishi utaalamu wa mambo unakuwa mkubwa kwa namna gani, lakini hatutakiwi kuvuka mipaka ambayo Mungu alishatuwekea sisi kama wanadamu. Kuna mambo mengi sana ambayo huwa tunayafanya katika ulimwengu tulionao kwa sasa, tukiamini kabisa kwamba tuna uwezo wa kufanya zaidi ya yale ambayo Mungu alitufanya tufanye. Kuna baadhi ya mipaka ambayo tulishawekewa na inajulikana kabisa kwamba binadamu ni mtu ambaye ni kiburi wa muda mrefu. Yes, tunajiwekea mambo yetu binafsi na si vibaya mtu kujiwekea malengo yake, lakini pia si mbaya vile vile kwa binadamu kuwa na sehemu ya maisha ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza akamfanya akawa bora na anaweza akamletea furaha. Yes, tunasema furaha ya mtu ina nafasi kubwa sana katika maisha yake. Lakini umeshawahi kusikia watu wanaofuga nyoka? Yes, sijakosea, snake, nyoka. Watu wanaofuga kiumbe hatari kabisa aitwaye nyoka. Historia ya nyoka na mwanadamu wengi tunaifahamu, na ndio maana hawakuwahi kupatana. Lakini katika siku za hivi karibuni teknolojia inavyozidi kukua na uvumbuzi unaendelea kuonyesha kwamba naye amekuwa ni kiumbe ambaye tunaweza tukaishi naye nyumbani kama kuku. Yes, kama let's say tunaweza tukaishi naye nyumbani kama kuku, na tunaweza tukaishi naye kama paka unayemfuga ama mbwa. Na wakati mwingine wengine wanaenda mbali zaidi na kumfanya mlinzi wa miji yao. Sasa kuna taarifa moja, ikiwa leo ni siku mojawapo ya ibada, moja kati ya watumishi wa Mungu ameshiriki nasi ama ametushare nasi habari hii. Naomba niisome kama ifuatavyo, then utapata jambo la kujifunza. Anasema ni hatari sana na kupuuza hii. Sina namna, imenibidi tu kushare na ninyi kitu hiki kwa sababu inasikitisha kwa hakika. Mwanamke mmoja alianza kumtunza nyoka wake tangu akiwa mdogo kabisa na kumzoesha kulala naye, akiwa naye usiku kucha na mchana kutwa. Alifanya hivyo mpaka yule nyoka alipokuja kunenepa sana na kuwa nyoka mkubwa kabisa. Akajifunika wakati ambapo na nyoka naye amekuwa amejifunika naye. Lakini ikafikia wakati ambapo yule nyoka aliacha kula chakula kabisa, kitendo kilichokuja kumshtua yule mwanamke huyo na kuamua kumpeleka nyoka wake kwa daktari wa mifugo ili aweze kupata suluhisho. Ilimshtua kwa sababu ilikuwa ni kawaida kwake kumlisha kila mara, kumpatia chakula, na alikuwa anajisikia fahari na faraja akiona nyoka wake anamaliza chakula anachompatia. Anasema moja ya kitu kilichomfanya nyoka wake anenepe, anawiri na kuzidi kuvutia ni kula chakula vema, na yeye hakuwahi kupitisha muda wa kumpatia chakula. Anasema mara baada ya kuona ameacha kushiriki ama ameacha kula chakula hicho, basi akaona ni vema mpeleke kwa daktari ili aweze kuchunguza zaidi. Tunafahamu kabisa kuna wale veterinaries ambao ni madaktari wa mifugo kabisa, lakini kuna daktari wa wanyama, haijalishi ni wanyama pori ama wanyama wa kufugwa, wao huwa wanadili nao wanyama kwa ujumla. Alifanikiwa kufika kwa daktari na mambo yakawa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, daktari alishangaa ghafla mara baada ya kumuona yule nyoka alivyokuwa mkubwa. Mwanadada yule akaeleza kwamba, daktari, nashangaa tu imekuwa ghafla nyoka wangu hali chakula tena, kuna nini?
Maana si kawaida yake, ila hivi karibuni nimekuwa nikimtengea chakula na hali chakula hicho. Mara baada ya kusikia maelezo ya mwanamke huyo na akimtizama nyoka jinsi alivyo, daktari akauliza, unalala na nyoka huyu? Mwanamke akajibu, ndiyo, nalala naye, na alijibu kwa furaha kubwa kabisa na huku akijichekesha akingojea daktari amwambie nini tatizo la nyoka wake kwa kutokula chakula. Daktari alimtizama sana yule dada, akamtizama yule nyoka, akamwambia kama hapa ana njaa na ukubwa huu, huenda nyoka ni mkubwa zaidi ya ninavyomuona. Lakini ninachokwambia ni kwamba nyoka wako ameacha kula chakula kwa sababu kila usiku hujiviringisha kwenye mwili wako. Anapenda sana kutambaa pembezoni mwa mwili wako ili kukuhisi na kukagua jinsi ulivyo ili aweze kukumeza kwa hapo baadaye. Ikiwa hali chakula, basi hakuna cha zaidi, ni hivyo tu. Anajitengeneza na kusubiri siku ambayo atakumeza. Kila anapokuzunguka anatafakari na kufikiria ni kwa namna gani atakumeza kirahisi. Mwanamke mara baada ya kuambiwa maneno kama hayo alishtuka sana na kuondoka haraka katika ofisi ya daktari wa mifugo. Mwanzo alihisi huyu daktari ana wivu na nyoka wake, lakini alipokaa kwa kutafakari, unajua ni nini kilichomtokea? Kabla ya kujua kilichomtokea, naomba nikupe funzo hili. Maishani usiamini kwamba wakati watu wanachezea na wewe unamaanisha wanakupenda. Naam, hapana. Katika maisha usiamini kwamba wakati watu wanacheza na wewe unamaanisha wanakupenda. Katika maisha wakati watu wanacheka na wewe haimaanishi kuwa wanajali ama wanakupenda sana. Katika maisha watu wanapokula na wewe au kukaa karibu na wewe haimaanishi kuwa wanakutakia mema au wanakupenda sana. Watu hawa ni kama huyu nyoka aliyefugwa na mwanamke huyu. Mwanamke huyu ni mjinga, kwani alifikiri kwamba nyoka anayempenda yeye na yeye anampenda kama atakavyompenda. Hakujua kuwa nyoka wake anayemjali na kumfanyia fadhili kila uchao yote ile, lakini yule nyoka alikuwa hamjali yeye, badala yake anataka kummeza. Kuwa masikini na wale walio karibu nawe, kwa sababu mawazo yao yanaweza kuwa kama mawazo ya nyoka huyu ambaye amekuwa akilala na mwanamke huyu kwa muda mrefu sasa. Ninakuombea sana hivi, unapoandika maneno haya ama unapoyasikia maneno haya, kumbuka kuchukua tahadhari kwamba si kila mwanadamu ambaye yupo katika upande wako basi ni rafiki yako. Ni maneno ambayo ameshare nasi mtumishi wa Mungu MC Pilipili, na naamini nawe katika usiku huu ama katika siku hii ya leo yanaweza akawa ni funzo tosha sana kwako. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji na wanachama wema. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kualika ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.